Si ndio? Kwa nini nasema Singida wana mastreka watatu ambao Yanga hawana wala Simba hawana, si ndio? Wala Azam hawana. Kwa maana moja. Pale Singida wana striker anaitwa Horso Mwako.
Okay.
Sawa? Yule Horso Mwako ndo mfungaji bora kwenye msimu mmoja ligi ya Kongo.
Okay.
Hakuna aliyemfikia kufika magoli mengi. Yule Horso Mwako. Sijui kina Mayele amepita sijui nani kwenye ligi ya Kongo unaiona wewe.
Okay.
Hakuna striker aliyefunga magoli mengi. I think in 26 magoli kwa msimu mmoja.
Ndio.
Alifunga yule Horso Mwako, si ndio? Pale Singida wana mtu anaitwa Elvis Baranga Rupia.
Ndio.
Kwenye ligi ya Kenya ametoka yeye akiwa mfungaji bora wa msimu mzima kufunga magoli mengi, yani ana rekodi hiyo.
Mbona anakaa mbao ndefu?
Nisikize kwanza, hizi natoa sifa zao. Hiyo swala mbao ndefu ni swala jingine.
Sawa.
Ndio.
Umeona? Huyu Horso Mwako hakuna striker aliyewahi kufunga magoli. Hapa Tanzania tuna mtu anaitwa Emmanuel Machinga. Mohamed Hussein.
Mohamed Daima Machinga.
Alifunga goli 26. Hajawahi kufikiwa na mtu yote hapa kwenye ligi. Kagera ilipambana kafika sio 22.
Wala Uboko kidogo alikuwa na.
Umeona? Alisogea sogea hao watu lakini hakufika kwenye 26, si ndio? Kwa hiyo hiyo ndio rekodi ambayo yupo nayo. Horso Mwako kafanya hivyo akiwa na ligi ya Kongo. Elvis Baranga Rupia, nakupa hiyo fact kwa nini wana wachezaji mastreka hatari ambao hawana.
Simba na Yanga wana. Twende, twende, twende.
Maswala sio kupata nafasi ni swala jingine tena. Kwa huku Elvis Rupia Kenya katoka amefanya hivyo kama amefanya Horso Mwako. Maanake wale wote tabia ya kufunga sio shida zao. Ila wanafungaje? Lazima uwe na watu ambao wanatengeneza magoli. Ndio maana wakati Elvis Rupia anafunga magoli kwenye ligi ya Kenya, kiungo wake mpishi alikuwa ni Duke Oga Abuya.
Okay.
Sawa?
Ndio.
Ambaye wote walikuja Singida Black Stars. Elvis Rupia wakamnyang'anya mpishi wake ni Duke Abuya ambaye yuko Yanga.
Ndio.
Si ndio? Akabaki isolated. Sawa? Wakati wanatengeneza magoli mengi, wanakuwini Kagame, wanaenda kuenda kwenye robo, kwenye makundi, kombe la shirikisho, mpishi hakuwa Duke, mpishi alikuwa ni Chama, si ndio? Tunakubaliana, tunakataa?
Twende, twende, tusikilize.
Chama hayupo, yupo Simba Sports.
Ndio.
Mpishi alibaki pale kwenye ile timu, amebaki mmoja tu, Keyekeh. Si ndio? Keyekeh sio key master pass kwenye eneo la mwisho, si ndio? Kwa inabidi ili wawili magoli, aidha mipira itoke kwa kina Arthur Bada, si ndio? Kwa kina Imoro. Wa overlap wapige cross ndio watu wapate magoli. 40 wa Singida Black Stars kuweka mpira kambani. Shida sio mastreka. Shida ni namna ambavyo mwalimu anaweza akaitengeneza safu ya ushambuliaji na wapishi wake ambao wanatengeneza magoli pale kwenye eneo la mwisho. So mimi nakwambia huyo Horso Mwaku, huyo Elvis Rupia akienda Kariakoo au akaenda Chamazi kule, anapata nafasi ya kucheza kwa sababu watu wanaopishi wapo.
Hapo hapo. Hapo hapo.